Sifuna. Sifuna kamilengaki Natembeya mwalo nasebuya.
Na watazamaji, leo ndio nimeamini kwa kweli Waluhya ama watu wa Mulembe Nation wanampenda Edwin Sifuna, na hakuna kiongozi mwingine pale Mulembe Nation ambaye anaweza kumfikia Edwin Sifuna sasa hivi. Na leo watazamaji wangu, ndio tutakuwa tunajua mbivu na mbichi. Je, Edwin Sifuna atatangaza msimamo wake kugombania kiti cha urais pale mwaka wa 2027? Kabla sijawafahamisha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, ODM sasa hivi ni lazima wanajutia ni kwa nini walimfurusha Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM na pia kumfurusha ndani ya chama cha ODM, kwa sababu hebu angalia upendo ambao Edwin Sifuna anaonyeshwa sasa hivi kule Mulembe Nation, vile ambavyo wananchi wako na furaha. Cha kustajabisha watazamaji wangu, hawa wananchi ambao wamempokelea Edwin Sifuna pale Trans Nzoia pamoja na Bungoma, sio wa haya maeneo peke yake, kutoka Kakamega pia watu wamesafiri usiku kucha, wananchi wamekuwa wakifika na magari na mabasi, hiyo yote wanakuja kumpokelea Edwin Sifuna. Kwa kweli watazamaji wangu, huyu ndio kingpin wa Mulembe Nation. Nataka kwanza nikupeleke moja kwa moja mtazamaji wangu mpaka kule upande wa Trans Nzoia County uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, huku msafara wa Linda Mwananchi ukiwa umeanza rasmi kuzuru maeneo tofauti kabla ya kukamilika kule Bungoma County. Kabla sijakuwekea video, ningependa kukumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kujua mnaniona vizuri, huku mnaniona vizuri, hapa mnaniona vizuri, kule mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Tumefika Soi, hatujafika hapa. Wananidanganya ati kuna kura ya Kasongo hapa. Nataka mseme wasikie Soi oye, harambee! Munasemaje Soi? Hata nyinyi ni kina nani? Hata nyinyi ni kina nani?
Jowi! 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 Sifuna ra! Sifuna ra! Sifuna ria! Orengo ra! Orengo ra! Babu Tibi! Babu Tialala! Natembea Tibi! Natembea Tialala! Hebu ongea ndugu yangu.
Linda wananchi!
Linda Kenya!
Linda wananchi! Linda Kenya! Linda wananchi! Linda Kenya! Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nyinyi ni nani? Sifuna! Nyinyi ni nani? Sifuna! Party ni nani?
Orengo!
Party ni nani? Party ni nani? Party ni nani? Gavana wa Nairobi ni nani?
Babu!
Gavana wa Nairobi ni nani? Gavana wa Vihiga ni nani? Gavana wa Vihiga ni nani? Gavana wa Trans Nzoia ni nani? Gavana wa Trans Nzoia ni nani? Sisi kama Linda Wananchi tumekuja hapa na Trans Nzoia na tunaambia wale watu wako na idea ya kuharibu hii kitu. Mkijaribu ni siasa, mkikuja kujaribu ni siasa, na mkileta goons, goons watakutana na goons. Mkileta goons, goons watakutana na goons.
Asante.
Ongea kitu.
Asante, mimi ni Yesu Lawyer. Kijana wa Siaya County Sigomere Ward. Leo hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Walisema tutakanyaga, tumekanyaga ama tujakanyaga? Tumefika ama tujafika? Party leader ni nani? Party leader ni nani?
Na watazamaji, kwa kweli watu wa Mulembe Nation wameamua ni Sifuna na hakuna mwingine. Huyu ndio tegemeo lao, huyu ndio wanamtaka aweze kusimama kwenye kiti cha urais kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Ingawaje bado Edwin Sifuna mwenyewe hajatangaza msimamo wake wa kugombania kiti cha urais kwenye uchaguzi wa mwaka ujao, lakini unaona sasa hivi Edwin Sifuna ndio anapendekezwa kuwa namba 2, kiongozi ambaye anaweza kuja kushinda kwenye urais pale mwaka wa 2027 baada ya William Samoei Ruto. Unaona tayari Edwin Sifuna ameanza kupendekezwa kugombania kiti cha urais hata kabla yeye mwenyewe hajaweza kutangaza. What about akiamua sasa ni kujitosa kwenye hiki kinyang'anyiro cha urais pale mwaka wa 2027? Nyinyi wa Kenya wenzangu, nyinyi vijana wa Gen Z, wa mama na wazee, mko tayari kusimama na Edwin Sifuna na kumpatia kura zenu aweze kuelekea kwenye ikulu ya rais pale mwaka wa 2027? Hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section. Mnaona vipi tunapoelekea pale mwaka wa 2027 huku the United Opposition ikiendelea kujiandaa, wakiendelea kujipanga ni nani ambaye atakuja kusimama kiti cha urais, ni nani ambaye atakuja kuwa running mate. Wewe kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona ni nani ambaye anafaa hii nafasi ya urais ama nafasi ya flag bearer kwenye upande wa the United Opposition? Ni Edwin Sifuna. Na ni nani ambaye anastahili kumdeputize ili waweze kumdhibiti na kumuondoa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027? Na kwa maoni yako wewe mtazamaji wangu, unaona kweli Edwin Sifuna ndiyo kiongozi ambaye anastahili kuwa flag bearer wa the United Opposition na kujitosa kwenye kinyang'anyiro cha urais dhidi ya William Samoei Ruto? Kwa sababu kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, kwa kweli Edwin Sifuna ndio kiongozi ambaye anapendekezwa zaidi, hata ukimlinganisha na viongozi wengine kama kina Kalonzo Musyoka, ukimlinganisha na kina Fred Matiang'i, ukimlinganisha na kina Martha Karua, bado Edwin Sifuna anaibuka mshindi. Je, mnaona wakati umefika ili tuweze kuchagua viongozi ambao ni vijana, ama tuendelee tu na kuchagua wale viongozi ambao tumekuwa tukiwazoea, viongozi ambao wamekuwa kwenye ulingo wa kisiasa kwa zaidi ya miaka 40, lakini hakuna jambo lolote ambalo tumewahi kuona wakiwafanyia wananchi? Je, unaona wakati umefika vijana waweze kuchukua uongozi, kina Sifuna, kina Babu Owino, kina Natembeya? Je, unaona hao ndio wanastahili kutuongoza pale mwaka wa 27, ama unaona bado turudulie wale wale viongozi ambao wamekuwa kwenye kinyang'anyiro cha urais kila mara chini ya the late Honorable Raila Amolo Odinga? Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na sijui unanitazama ukiwa wapi, ama unautazama huu msafara wa Linda Mwananchi kule maeneo ya Trans Nzoia pamoja na Bungoma ukiwa kwenye eneo gani? Je, uko nyumbani, upo kazini, ama wewe mwenyewe umeweza kubahatika kufika kwenye huo msafara wa Linda Mwananchi kule Trans Nzoia pamoja na Bungoma? Niacheni maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na usiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha kutoka kule Mlima Kenya. Ripoti ambazo tunazipata sasa hivi ni kwamba naye party leader wa DCP Mheshimiwa Rigathi Gachagua pamoja na viongozi wengine wamejitosa kwenye ziara zao za kisiasa kule Embu County. Mlima Kenya inaendelea kuungana, Mlima Kenya inazidi kuwa one term, Mlima Kenya inazidi kukua green ama DCP. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, itakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.